Chembe kikiwa karibu chapata zaidi kuliko kikiwa mbali. Walisubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wafanya kama Mtume alivyoamrisha. Mbali na kufuata maamrisho hayo, Mtume aliwaamrisha jambo lingine, aliwakataza akawaambia, la tasullu suyufa hatta yaghshukum, musianze kushopoa panga zenu mpaka muone wamewafikia, wamewaingilia nyinyi, ndio mtu aanze kutoa ule upanga wake. Usikimbilie katika kutoa upanga kabla watu wafike, itakuwa tatizo, kwa sababu pengine kuna upanga ambao umechoka, kuna upanga ambao umeisha, upanga wenye mapengo, upanga ulioshika kutu. Wewe ukiutoa haraka watu wataona, kumbe hata panga zao zenyewe zinashika kutu, panga zao zenyewe zina mapengo, kumbe panga zenyewe ngapi? Kumbe mpanga 20, zisabike zijulikane. Mtume akamwambia subirini, msitoe mapanga mpaka muwaone tayari wamewafikia na wamekuja. Kisha Mtume akamwambia wasia wa mwisho, istabqu nablakum, vyembe vyenu vibakisheni, mtu asitumie vyembe vyote. Rusha vyembe, lakini bakisha hakiba, kwa sababu kunaweza kuwa na dharura na wewe vyembe vyako umevirusha rafurafu vimeisha, ukawa hujui tena ufanye nini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoa muongozo huu kwa masahaba ili kusudi waweze kuupata ule ushindi katika vita hivi vya Badri. Mtume baada ya kutoa huu mwongozo akawa yuendelea kuzipanga safu vizuri. Akampitia bwana mmoja maarufu Sawad ibn Ghaziya. Akimpitia Sawad ibn Ghaziya, na alikuwa ni sahaba ambaye ana kitumbo kidogo. Mtume akamgusa kwa kijifimbo alichokuwa amekishika, akamgusa kitumbo chake, akamwambia istawi ya Sawad, lingana sawa, simama kwenye safu. Baadhi ya wanazuoni wanasema alikuwa hana mwili wala hana kitumbo, lakini alikuwa ametoka mbele ya laini kidogo, yani hajajipanga vizuri. Mtume akamgusa kama vile kumregesha nyuma kwamba simama vizuri. Sawad baada ya kuguswa na Mtume akamwambia Rasulullah, aujatani, umeniumiza. Akamwambia Mtume, watu wako vitani wanapangwa, yeye amwambia kiongozi wake umeniumiza. Waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi waladli, Mungu amekutumiliza ufanye uadilifu wewe, basi nataka niuone uadilifu wako leo. Ha, uadilifu gani? Amwambia Mtume, nataka unipe ruhusa nilipize kisasi cha hivyo ulivyonidunga. Wewe umenidunga kwa kijifimbo, mimi nimeumia, na mimi nataka nilipe kisasi, na mimi nikudunge kama ulivyonidunga, kisha hapo ndio nitajua mimi kiongozi wangu ni mwadilifu kiasi gani, ndio nitaweza kushiriki katika jeshi lako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampa kile kigongo, akamwambia lipiza kisasi. Sawada akamwambia la, ulipokuwa wanidunga tumbo, tumbo langu lilikuwa wazi, na wewe fungua lako liwe wazi ndio nikudunge, ndio kile kisasi kitimie vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona sawa sawa, akainua nguo yake, tumbo lake likawa wazi. Na ndio hapa baadhi ya ulama wamesema tumbo la mwanamume yaonekana sio katika tupu, yani linaweza kuonekana. Wanasema lau tumbo ni katika tupu, basi Mtume hangefungua mbele ya masahaba halafu iwe amefungua sehemu katika uchi, sehemu katika tupu. Wanasema hapa inaonekana kwamba tumbo si tupu. Mtume akalifungua tumbo lake, halipiza kisasi. Sawad ibn Ghazia badala ya kulipiza kisasi kumlipia Mtume, yani kumdunga, ndio maana ya kisasi tunachomaanisha hapa, kama vile alivyoguswa yeye na fimbo. Sawad akalirukia tumbo la Mtume, akaanza kulishika, akaanza kumbusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huku akifanya kama kujipanguza katika tumbo la bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, ma hamalaka ala hadha, Sawad, kipi cha kufanya ufanye hivi? Sisi hatuko kwenye mambo haya hapa, tuko kwenye jambo kubwa, twajipanga, ni mapambano sasa hivi yataanza. Sawad akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hapa tulipo hali ni kama unavyoiona hapa. Yaweza ikawa hii leo ndiyo mwisho wetu, tuenda kukutana na Mwenyezi Mungu tukaingie katika pepo. Basi nimependa Rasulullah, mwisho wa pumzi zangu na mwisho wa maisha yangu iwe niligusa ngozi yako tukufu, ewe mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimependa mimi kabla ya kuenda kukutana na Mwenyezi Mungu, iwe hatua yangu ya mwisho kwanza ilikuwa ni ngozi yangu kugusana na ngozi yako, kisha ndio niingie katika mapambano. Hata nikifa mimi najua mwisho wangu niliigusa ngozi ya mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa ndio utapata kujua kiasi cha mapenzi ambacho masahaba walikuwa wakimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu alikuwa hata kaambiwa kuna kitu gani, kwanza yuafikiria mimi kwa mtume nina fungu gani? Kwa mtume mimi niko katika cheo gani? Mtu kwanza yotaka kujua kwa mtume mimi ni nani. Mimi hata nikaipata pepo halafu siko na mtume, hiyo pepo ni bure tu, haina maana. Mtu kila kitu anachokiwaza ni kuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiyo Sawad ibn Ghaziya akamkumbatia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huku akimwambia mtume, aradtu an yakuna akhirul ahdi an yamassa jildi jildaka ya Rasulullah, nimependa mwisho wa maisha yangu ngozi yangu igusane na ngozi yako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume hapa sasa akaanza kuwatia moyo Waislamu kuhusu kupambana, tupambane, huku akiwaeleza kwamba leo atakayeelekea aende akapambane bila ya kurudi nyuma, basi ajue ana pepo ardhuha samawati wal ard, atakwenda kupata pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Na maarufu upana ni mdogo siku zote, urefu ndio mkubwa kuliko upana. Manake hata hapa mimi nikizungumza upana wangu ni huu peke yake, mdogo, lakini urefu ni mkubwa zaidi kuliko upana. Ikiwa pepo upana wake ni mbingu na ardhi, ndio upana, urefu iko vipi pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Juzi tulipokuwa idhaa katika Radio Rahma, tulikuwa tumepewa mada kuna nini peponi. Na pepo mpaka uende, sio ndio uje umwambie mtu peponi kuna nini? Lakini Mwenyezi Mungu ametueleza baadhi ya mambo yaliyoko peponi. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ako peponi ni ile hadithi. Bwana baadhi ya masahaba walimuuliza Mtume, je, mtu ambaye atapata fungu dogo peponi ni mtu gani? Yule ambaye mpata pepo ndogo ni upi? Mtume akamwambia ni mtu ambaye atakuja na pepo watu washagawanyiwa, yaani kila mtu ashachukua fungu lake. Yeye alikuwa motoni yuwasafishwa, kwa sababu kuna watu wataingizwa motoni kusafishwa, sio kuwekwa milele. Walikuwa na madoadoa, walikuwa na makosa hapa na pale, waadhibiwe kulingana na makosa yao, kisha ndio wapelekwe janna. Sasa alipoletwa peponi, watu zamani washagawanyiwa pepo. Sasa huyu akifika, Mtume asema huyu ndio itakuwa mpata kitu kidogo. Ataambiwa, je, utaridhika? Yaulizwa sasa, atakuingizwa peponi. Utaridhika tukikupatia pepo sawa sawa na ufalme wa duniani? Yaani mfalme fulani ulimwenguni, ule ufalme wake tukupe wewe kiasi cha ule ufalme ndo kama pepo yako. Kama kwa sasa tuweza sema lugha mzuri, tukupe sawa na nchi fulani, yani tukupe sawa na Kenya, iwe ndio janna yako. Ule mtu ataambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nitashukuru ukinipa namna hiyo. Manake hiyo wewe ukipewa kama Kenya, wewe umepata kitu kikubwa sana. Huyo ndio yapewa kidogo. Mwenyezi Mungu atamwambia, basi nimekuongeza mfano wa hiyo na mfano wa hiyo na mfano wa hiyo na mfano wa hiyo. Atatajiwa mara nne. Kwa vile umeridhika tulichokupa, nimekuongeza. Manake ya kwanza ongeza juu ya ile, na nyingine na nyingine na nyingine, itakuwa amepata kama nchi ya Kenya kwa mfano mara tano. Yule atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tosha tosha, yani tosha. Mwenyezi Mungu atamwambia ninakuongeza mara 10, na hadithi ni sahihi. Huyo sasa ndio ambaye atakuwa amepata kitu kidogo katika janna. Swali ni yule aliyopata kingi sasa Ampata namna gani katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume kana anawatia moyo masahaba, anawaambia leo atakayepambana bila kurudi nyuma, Mwenyezi Mungu amemwandalia pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Mtume kawa yasema katika hadithi, qumu ila jannatin ardhuha as-samawati wal ardh, simameni muiendee pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Na watu katika vita, kabla ya vita kuanza, mpaka watiwe moyo kwanza. Ndio utaona vile vita vyetu vya mitaani, kwanza watu huanza kama ile kutiana, tuita kutiana madimu, si ndio? Kwanza watu watiane madimu ili kusudi vile vita vipambe moto. Mbona msikia kutukana, msikia kutukana, unasema wewe mbona mtukana? Yule mwambie nakutukana. Ndio manake vile vita viwe moto. Na mtu ili apambane kwa moyo ni mpaka atie moyo kwanza. Mtume akawatia moyo. Sahaba mmoja akiitwa Umair ibn al-Humam. Umair ibn al-Humam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah. Aliposikia yale maneno amwambia, jannatin ardhuha as-samawati wal ard, kumbe tukipambana hapa tutapata pepo ambayo upana ndio sawa na huu upana mbingu na ardhi. Mtume akamwambia naam. Ule bwana akamwambia Mtume, bakhin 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 ni kilma kinachotumika wakati wa furaha, ni kama kusema hoya hoya, ni kama kusema raha raha, yani nitaingia hiyo pepo. Mtume akamuuliza, ma yahmiluka ala qawlika bakhin bakhin, kipi kinachokufanya useme bakhin bakhin? Yule Umair ibn al-Humam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sikulisema hilo neno illa rajaa an akuna min ahliha, nataraji Mungu anijalie ni katika watakaoipata hiyo pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Mtume akamwambia yule sahaba, innaka min ahliha, wewe leo utaipata hiyo pepo, bimaana utapambana, utakufa shahidi, utaipata hii pepo ambayo Mwenyezi Mungu ametoahidi. Yule sahaba Mtume alipomwambia wewe ni katika watu wa peponi, alikuwa yualatende, amezitia katika kijifuko namna hii, akazitoa akaziangalia, akasema mimi nikiishi mpaka kuzimaliza hizi tende, basi wallahi Mungu ananipa maisha marefu, akimaanisha kuanzia hivi ninavyozungumza sina muda wa kuishi duniani mpaka mmalize hizi tende, mimi nitakuwa tayari niko zangu peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema mimi nikiishi mpaka kumaliza hizi tende, wallahi innahu la'ishun tawil, hayo yatakuwa maisha marefu sasa ambayo nimeishi. Bimaana ashakuwa tayari kwenda kupambana aipate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na naam, hivi ndivyo ilivyokuwa. Mtume ikawa yawatia moyo masahaba, akawa yamwambia Abubakar, abshir ya Abu Bakr, ya Aba Bakrin, chukua bishara, leo tutashinda, fulani atakufa pale, fulani atafia pale, fulani atakufa pale. Mtume ikawa yataja zile sehemu ambazo baadhi ya makafiri watauliwa katika sehemu hizo, na walikufa sehemu hizo hizo. Mtume alipomaliza kulipanga jeshi na kuwatia moyo, akarudi katika kibanda chake alichojengewa. Akirudi katika kibanda akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio nukta ya mwisho muhimu ambayo tutatakaniwa tuichukue, ndugu zangu. Kitendo cha kwamba wewe uko katika haki, kitendo cha kwamba wewe uko katika usawa, hakimaanishi kwamba ukae ulale tu kisa na sababu mimi niko kwenye usawa. Hakimaanishi, bali chamaanisha uchukue tahadhari za kila namna, hata kama wewe uko kwenye usawa. Mtu hawezi kusema mimi nenda kuswali alfajiri, lakini alfajiri si tumeamrishwa na Mungu? Alfajiri si Mwenyezi Mungu ndio aliyotutaka tutoke? Mimi najitokea tu. Utauliwa, utashikwa wewe, utanyang'anywa na wezi. Lazima kwanza uchukue tahadhari, hata kama unaloliendea jambo la haki. Muombe Mwenyezi Mungu dua, ya Rabbi, mimi natoka na kuomba unifikishe salama.
Tawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwelekee Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi kutembea kwangu mpaka msikitini hili na kuachia wewe ya Rabbi, wewe ndio mwenye kunifikisha salama. Usitoke kifua kifua kwamba mimi nitafika kwa sababu mimi natoka kwa ajili ya Mungu, basi lazima Mungu anijalie mfike. Lazima hiyo hakuna. Mtumi alikuwa yeye pia aweza kusema hapa, sisi leo tumekuja kwa ajili ya jihadi, sisi tuko katika haki, mimi naenda zangu kwenye kile kibanda na naenda kulala, na Mungu ni jukumu lake kutuokoa. Ilikuwa mtume aweza kufanya namna hiyo, naenda kulala, dini yake, sio anayetaka kuabudiwa yeye, basi jukumu la kutuokoa lake, mimi nenda zangu kulala, lakini hakuna kitu kama hicho. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alichukua kila njia. Alikuwa na uwezo asilipange jeshi na watu washinde, lakini akalipanga. Alikuwa na uwezo hata kutoa himiza kuhusu vita na watu washinde hivyo hivyo, kwa sababu watu wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini akawahimiza. Na hakuwa na dharura kumwomba Mungu, lakini bado mtume aliporudi kwenye kibanda alimuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kumuomba. Baadhi ya masahaba walikuwa hapo wakimwona mtume akiomba, akiwemo Sayyidina Abubakar, akiwemo Saad ibn Muadh yule aliyotoa ushauri kwamba mtume ajengewe hicho kibanda, na baadhi ya masahaba waliokuwa wamekizunguka kile kibanda kwa ajili ya kumhami mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume kaiwaomba akimwambia Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ya Rabbi, uliniahidi kwamba mimi utaninusuru na dini ya Uislamu utainusuru, na kuomba unitimizie kile ulichoniahidi, leo mimi niipate nusra. Mtume kaambia Mwenyezi Mungu, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba, hichi kikundi kidogo cha watu 300 ukikiangamiza, kikashindwa, kikakosa kupata ushindi, ambe Mwenyezi Mungu, la tu'badu fil ardhi, wallahi hutoabudiwa tena. Yani leo ndio siku ambayo ili Uislamu uendelee, leo ni sisi tushinde. Ili Uislamu usonge mbele, ibada isimame, leo ni sisi tushinde. Na haya yalikuwa katika Ramadhani ya 17, yalikuwa yafanyika na watu wana njaa, yalikuwa yafanyika na watu wako kwenye saumu. Ndio ukaona Muislamu akiwa amefunga na nguvu zaidi. Angalia hivi sasa namna watu wanavyosimama na ibada. Wewe angalia, ndio ujue Muislamu ana nguvu, kwa sababu nguvu ya kwanza ni uweze kusimama katika nini? Ibada. Angalia kuanzia leo tamkia kesho 21, namna gani misikiti itaanza kuswaliwa tahajjud na watu wana uwezo wa kuamka usiku, watu wana uwezo wa kulala misikitini, watu wana uwezo wa kusoma Qur'an, watu wana uwezo wa kuswali qiyamul layl. Nguvu kama si hizo ni zipi? Nguvu sio kwenda kuinua mawe, nguvu sio kwenda kuinua vyuma, nguvu ni kuweza kusimama kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaona Muislamu Ramadhan ana nguvu kuliko miezi yote. Vita vya Badri Mwenyezi Mungu angelivijalia vitokee mwezi mwingine wowote, lakini katika Ramadhani vilikuwa na somo kubwa kwetu sisi wenye kufunga. Mtume akamwomba Mwenyezi Mungu dua, alikuwa amevaa kishale kwenye shingo, akawa ameelekea mbinguni, akaomba dua, akaomba dua mpaka kile kilemba kikamwanguka. Sayyiduna Abubakar akamwambia Mtume, tosha, Mwenyezi Mungu ashakusikia na dua yako Mwenyezi Mungu ataijibu. Mtume bado yuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu dua. Na hapa pana kitu ndugu zangu ni dharura tuelewe. Mtume kuelekea mbinguni, kuna baadhi ya fikra zetu zasema kwamba hii ni dalili ya kwamba Mungu yuko mbinguni. Ziko baadhi ya itikadi hizo. Mtume si alielekea mbinguni ya Rab, na hata wewe ukiomba ya Rab elekea mbinguni, yaonekana Mungu yuko wapi? Mbinguni basi. Na hii ni fikra ambayo siyo ya sawa ukiwa wewe wasoma ulumu tauhid, ukiwa wasoma ilmu za kumjua Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kujua namna ya kumwabudu. Ni makosa wanazuoni wamezungumza, kina al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, al-Imamu Shafi'i na wengineo wote, kwamba mwenye itikadi kama hizi tauhidi yake itakuwa tauhidi yenye matatizo, anakurubishwa kwamba anatoka katika Uislamu. Mwenyezi Mungu hahitaji mbingu, hakuzijenga kwamba azihitajia. Kwani kabla ya mbingu Mwenyezi Mungu alikuwa yuko wapi? Kabla ya kuzijenga mbingu alikuwa yuko wapi? Mpaka azijenge arudi azihitajia? Bila mbingu yeye hawezi kuwa. Kabla yake, kwani mbona ilikuwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji mbingu, bali wanazuoni wote wamekubaliana kwamba Mwenyezi Mungu Hayuko mbinguni bali yuko kila mahali. Mwenyezi Mungu yuko kila mahali. Na pengine mtu aweza sema mbona Isra na Mi'raj Mtume alipandishwa mpaka wingu wa saba, ati anazungumza na Mwenyezi Mungu huko akapewa swala tano. Ina maana Mwenyezi Mungu yuko wapi? Mtu huyo huyo tutamwambia mbona Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Musa katika Turi Saina, mbona hakuzungumza naye mahali pengine? Mungu alikuwa Turi Saina. Kwa sababu kama alivyozungumza na Mtume Muhammad wingu wa saba, na pia alizungumza na Musa Turi Saina, alikuwa Turi Saina. Ikiwa kwa mtume tutasema alikuwa wingu wa saba, na kwa Musa alikuwa Turi Saina, na kwa Nabii Allah Yunus alikuwa kwenye tumbo la tewa, itakuwa hatuende na kipimo cha sawa. Yani ina maana Mungu akizungumza na mtume wake akiwa mahala, hiyo ni dalili ya kuwa Mungu yuko hapo mahala, itakuwa ni kipimo cha makosa. Nabii Yunus aliingia ndani ya shimo akamezwa tumbo, akamezwa na samaki, na alizungumza na Mungu akiwa ndani ya tumbo. Mungu alikuwa ndani ya ile tumbo pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia Sayyidina Ali radhiallahu anhu alituambia, kana Allahu wala makan, Mwenyezi Mungu alikuwa na hakuna mahali Mungu yuko. Wa huwa alana ala ma kan, na hivi sasa Mwenyezi Mungu yuko kama alivyokuwa kabla hizi sehemu kuumbwa. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu na ufalme wake umesimama. Na Mwenyezi Mungu aliziumba sehemu sio kwa yazihitajia, aliziumba kwa ajili ya kuonyesha ufalme wake na nguvu zake tu. Aliziumba kwa ajili kuna nidhamu katika ulimwengu iende, si kwamba ameziumba halafu yazihitajia. Ndio ukiwa mahali popote muombe Mwenyezi Mungu. Wanazuoni wetu wamekubaliana kwamba sisi Waislamu tuelekea Maka katika sala, na si kwamba Mungu yuko Maka. Sote tuelekea Al-Kaaba, Mungu yuko Al-Kaaba, si tulikuwa na uwezo tu kuelekea huko? Tulikuwa na uwezo kuelekea huko, hata mtu kuswali kwa kulala. Kama Mungu uko mbinguni, kuswali kwa kulala ingekuwa bora zaidi tena, kwa sababu hapa tukumuelekea kule kule mbinguni namna hii azungumze naye, manake tumeelekeana. Lakini wanazuoni wote wamekubaliana kwamba hatuelekei Makka kwa kuwa Mungu yuko Makka. Tuelekea Makka kwa sababu Waislamu sote twatakikaniwa tuwe na kibla, sote tuwe na upande mmoja wa kuelekea. Wanasema Mwenyezi Mungu akatuelekeza Makka, sio kuwa yuko Makka, bali ni tuwe na kibla. Makka qiblatul musallin, kibla cha ukitaka kuswali naelekea wapi? Elekea Makka. Wanasema hivyo hivyo ndio ukitaka kuomba. Mimi nikitaka kuomba nielekee wapi? Niombe hivi, niombe hivi, niombe hivi. Wanasema elekea mbinguni. Kuelekea mbinguni ni kibla cha maombi, kama ambavyo kuelekea Maka ni kibla cha sala. Maka si kwamba Mungu yuko Maka na mikono namna hii, si kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Hii ni nukta muhimu sana tuielewe. Na ya rate ingelikuwa darsa hizi za tauhid tuziendeleza, basi tungelifahamu mambo mengi sana, lakini ni nukta tu imekuja katika jumla ya maudhui, tumeona tuitie. Mtume alielekea mbinguni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mbingu ndiyo kibla cha kuomba, sio kwamba Mungu yuko huko. Kama ambapo kwenye swala Maka ndiyo kibla cha sala, sio kwamba Mungu yuko wapi? Yuko Maka. Mtume akamwomba Mwenyezi Mungu dua. Baada ya kumwomba dua akaonekaniwa yuatoka na furaha, yuambia Sayyidina Bakar, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, watashindwa wale leo na watakimbia, tutawashinda. Mtume swalla sallam akashuka paka kwenye jeshi tena, baada ya kuwa aliwapanga alirejea kuomba Mungu, akashuka tena akachukua mchanga, Mtume akaurusha, yani kuwarushia wale makafiri. Kisha na masahaba pia nao wakachukua wakarusha. Ndio pale Mwenyezi Mungu akatuambia, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Wewe uliporusha usione ulirusha wewe, Mwenyezi Mungu ndio alileta kudra na uwezo, kile ulichokirusha kimwendee kila kafiri, kimwingia kwenye macho. Kila kafiri aliporusha ule mchanga ulimwingia kwenye macho, wakawa hawaoni, yani kila mtu ana kitu kwenye macho cha msumbua. Na twajua wewe hata ukiwa barabarani ni dereva ungiwe na kitu kwenye mchanga, wewe huko makini tena na barabara, ni ukae kando kwanza urekebishe macho yako, la sivyo utaleta ajali. Sasa uko kwenye vita na wewe kuna kitu kwenye macho cha kubabaisha, hii maana yake utakuwa hauconcentrate vizuri na vita, na ni sababu ya kuwa unaweza kumalizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ile michanga ikaingia katika macho, kila mmoja ikawa kuna kitu kwenye macho cha mkera, cha msumbua sumbua namna hii, ambacho hakimpi raha kwa ajili ya kwenda kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hapa tukome. Kesho tugawanye katika mara ya tatu ya mwisho, tumalize wakati baada ya Mtume kurusha huu mchanga ukaingia kwenye macho na vita vilipoanza, ni mambo gani ambayo yalitokea. Lengo letu la kuyazungumza haya ni tupate tathbiti, Tupate imani, tupate kujua kwamba Mwenyezi Mungu aliutukuza Uislamu katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu aliupatia ushindi katika Ramadhan, na siku ni hizi kuanzia juzi mpaka leo, na siku bado zaendelea, na sitaomba Mwenyezi Mungu atupe ushindi, kwa sababu tuko katika zama ambazo tunahitajia ushindi. Tutamwomba Mwenyezi Mungu atutukuze kwa Ramadhan kama ambavyo aliwatukuza masahaba na Uislamu kwa Ramadhan. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuzishinde nafsi zetu. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie tushinde hawa zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tushinde tabia zetu mbovu, tuwe na tabia mzuri, na Mwenyezi Mungu atupatie mema fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inshallah, mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allahul azim.